Kwa wananchi wa mkoa wa Mara na wilaya zake zote nne. Sote tunafahamu leo ni tarehe 19 mwezi wa 12 2023. Tuna takriban siku 6 kufikia pale ambapo wengi tunapatamani tunajiandaa napo tarehe 25 kwa maana ya Christmas Day, lakini sambamba na sikukuu ya mwaka mpya, sherehe ambazo kila mmoja anajipanga kusherehekea kufika mwaka mpya. Naomba nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara. Sote tunajua na tunafahamu kwamba katika sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya, wengi tunatoka majumbani tunakwenda kwenye misa katika makanisa yetu na misikiti mbalimbali ili kuabudu na kusherehekea kukamilisha mwaka. Ni vyema kila mwananchi akafahamu, unapotoka nyumbani msiondoke nyumba nzima. Wacha mtu wa kuangalia nyumba, kwani wahalifu hawana muda, saa, sura wala jinsia. Unaweza ukatoka nyumbani mkaondoka wote, huku nyuma uhalifu ukatendeka. Kwa hiyo ni rai yangu kwenu, hakikisha unaacha mtu nyumbani. Lakini pia kuelekea katika sikukuu hizi, ni vyema tukawa makini sana tunapofanya manunuzi mbalimbali. Twende maeneo ambayo yamepangwa sahihi kwa manunuzi hayo. Tusifanye manunuzi ya hovyo katika maeneo yasiyotabirika na yasiyo rasmi, kwani unaweza kusafiri na fedha nyingi kutoka nyumbani kwenda kufanya manunuzi, lakini wapo watu wachache wenye tamaa na ambao tayari wameshajijengea tabia hiyo, wakakufanyia uhalifu na ukabaki mikono mitupu. Lakini pia siku ya sikukuu yenyewe tarehe 24 na 25 ni vyema tukawa waangalizi wa karibu wa watoto. Tusiwaache watoto wakiwa wenyewe wakaenda katika sehemu za starehe na mikusanyiko mikubwa pasi na uangalizi wa mtu mzima. Ni vyema sana tukawa waangalifu kwa watoto, kwani yapo matukio mengi yanatokea. Inaweza ikatokea ajali, kagongwa, anaweza akapotea mtoto na ukapata usumbufu mkubwa mpaka pale ambapo anapatikana. Lakini pia niseme katika ile siku ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1, siku ambayo watu wengi wamekuwa na hulka ya kuchoma matairi, kupiga mawe, ili mradi tu moyo wake ufurahi kwa furaha ambayo atakuwa ameifanya. Ni vyema tabia hiyo tuiache, kwa sababu kufanya hivyo kwanza ni kuhatarisha amani, lakini kuondoa utulivu. Tatu ni kuharibu miundombinu ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga kwa fedha nyingi. Si busara hata siku moja. Ni vyema ukaenda kusherehekea sherehe yako aidha nyumbani ukiwa na familia yako, ama ukaenda kanisani kuabudu, ukamshukuru Mungu kwa kuwa umefika na umekamilisha mwisho wa mwaka. Nawaombeni sana tuwe watulivu. Jeshi la polisi liko salama pamoja na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba usalama wenu, mali zenu utakuwa salama kuanzia leo na mpaka siku ambapo litatokea jambo tofauti na hili. Lakini kwa lolote, toeni taarifa kwa viongozi wenu wa karibu wa serikali za mtaa, viongozi wa polisi, viongozi wa umma, wa kidini, wa kimila, kuhakikisha kwamba vitendo vyote vya kihalifu, viashiria vya uhalifu vinadhibitiwa mapema iwezekanavyo. Na la mwisho, toeni ushirikiano kwa vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi ambavyo viko karibu kila kata, kila eneo, ili maeneo yenu yabaki salama. Tupunguze kunywa pombe kupita kiasi, na maeneo mengi pombe imekuwa chanzo cha uhalifu mkubwa na madhara makubwa kwa jamii. Ni vyema kunywa pombe kwa kiasi, usinywe pombe kupitiliza, inaweza kuhatarisha maisha yako.